Bana, baada ya kumaliza jambo kubwa ambalo limetukutanisha hapa Mlandizi leo la mahari pamoja na kuvalishana pete, this time tunazungumza na Nandy. Mambo, uko vizuri?
Poa, mambo. Niko
Mbona unaongea kama ndo bibi harusi tena?
jamani, si ndo ninavyoongea hivi hivi.
Kwanza by the way, hongera na umependeza.
Asante.
Labda tukianza na muonekano wako wa leo, makeup, gauni, hiki kipepeo, nani amesimamia?
Makeup ni Queen Nuru. Mavazi yangu ni Elisha Red Label.
Red Label. Sawa, tuambie sasa furaha yako siku hii ya leo. Leo siku yako ilikuwaje tokea umeamka mpaka ilifika tukio letu?
Ni siku ndefu sana, lakini ni siku yenye baraka kwenye familia yangu na familia ya mume wangu mtarajiwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kulitimiza hili salama na watu wako very satisfied. Tuseme tu ni hatua kubwa, tunamwomba Mungu inshallah ili tuweze kutimiza mbeleni zaidi.
Sawa. Hii plani ya kufanya leo tukio ile rasmi kabisa, ni muda gani mmeanza kulipanga ukiwa wewe na Bill kabla kuja kwa wazazi?
Lina muda kwa sababu kama unakumbuka watu wengi walishaonaga Billnass ashanivalisha pete. Ni yake ilikuwa ni hii, lakini hatukuifanya official, ilikuwa ni more surprise kimapenzi zaidi. Lakini tulivokalisha na wazazi wa pande zote mbili, tukaambiwa mila na desturi jinsi zilivyo. And then William akaona okay, nahitaji muda wa kujiandaa na kujipanga ili nikija kuchukua jiko langu nilichukua mazima. Na hatimaye imetimia.
Hivi baada ya kuona kwamba mlivalishana tu kimapenzi ile pete na wazazi walikuwa hawapo, ndio sababu ya kwamba Nandy tukaona pete hatukuoni nayo tena, mara unatuambia imepotea, mara nini?
Hapana. Ile pete ingebaki katika kumbukumbu zangu of course, lakini ni pete ambayo ilipata matatizo kidogo. Tulienda every day naizungumzia, nilichukua katika show za kampeni ya hayati Magufuli, and then Tanga nakumbuka katika mashabiki nini purukushani hapa na pale ikapotea. Lakini ingekuwepo mpaka leo hiyo pete na ningeiweka, ningeihifadhi.
Okay, sawa. Pete ni madini gani na gharama yake?
Hiyo naomba tuongee bwana harusi, lakini nashukuru sana kanivalisha kitu cha thamani na nimeshukuru ya.
Sawa. Haikuwa ugumu labda unamface tena mama, eti mama ndo mchumba anataka kuja nyumbani, labda unajua ile mtoto kwa mzazi.
Haikuwa ugumu kabisa kwa sababu ni jambo jema na ndio hicho ambacho hata mamangu aliniambia, kama mnapendana na mnahisi mnaweza kufika mbali zaidi, kwa hiyo tunaomba iwe official, iwe kimaadili. Yeah.
Sawa. Leo rasmi dunia nzima imemtambua kwamba Billnass anafahamika kwenye familia zote mbili. Sasa nataka nikurudishe nyuma. Since mnaanza ile siku ya kwanza na Billnass mpaka leo ni takriban miaka mingapi?
Miaka 6.
Miaka 6. Hebu tukumbushie kidogo, ilikuwaje, mlikutana wapi na ilikuwa vipi?
Na tumekutana kwenye muziki Fiesta. Mazungumzo yetu yameanza Fiesta. Tukarudi tuko mikoani, I think tumerudi Dar, tukaendeleza mahusiano yetu ups and down, ups and down like kama miaka 2. Then tukatengana, watu wengi walijua tumetengana, kila mtu akawa na maisha yake kama mwaka na kama sikusema miaka 2 mwaka na, and then tukarudiana tena.
Baada ya kipindi kile mlikuwa mahusiano, mkatengana, ukaenda kwenye mahusiano mengine afu baadaye mkarudi. Baada ya kutoka kwenye mahusiano alafu baadaye mkarudi. Yaani ilikuwa kuna nini? Yaani ni kitu gani kiliwavuta ama nani alimwanza mwenzake mkaona yes, kwa nini tusikumbushe?
Hatujawahi kuwa na communication mbaya. Kwa sababu bond yetu wakati tulikuwa tuna mahusiano ilikuwa tofauti kidogo. Hata kama nyuma kwa hata yeye mwenyewe ashakuwa na ma ex zake, labda na mimi nishakuwa na ex. Lakini kwetu sisi ilikuwa tofauti kwa sababu tulikuwa marafiki sana. Kiasi kwamba hata tulivyoachana tulikuwa bado ni marafiki sana, tunaelezana kila kitu. Kwa hiyo hamna kitu ambacho sikijui kuhusu yeye, alafu hamna kitu ambacho hajui kuhusu mimi. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana mimi na yeye kuwa pamoja kwa sababu we were so open to each other and tulikuwa wawazi sana kwetu mimi na yeye. Yeah.
Sawa, ndoa pete tumeiona leo. Sasa tunategemea ndoa labda rasmi ulivyosikia, tunaweza kusherehekea harusi mwezi wa ngapi?
Upande wa familia yao ilisema pale kwamba walivyokuwa wanaaga, ndoa haiwezi kupita mwezi wa 6. I think vikao vitaanza rasmi mwezi wa 3, I think. And then tarehe tutaitangaza, lakini haiwezi kupita mwezi wa 6.
Sawa, una wish harusi yako iwe ni harusi ya design gani?
Mungu atakayonijalia, kikubwa ni tuhalalishe kwa Mwenyezi Mungu kanisani, itakuwa ni jambo la heri kwetu.
Sawa, labda unatamani pia kuzungumza kitu ambacho hatujawahi kukisikia kuhusiana na Billnass. Leo ni rasmi, dunia nzima imetambua. Unatamani uzungumze nini?
Na vingi ambavyo natamani nimzungumzie, lakini napenda kuviweka private kwa sababu ni moment, I cherish hizo moments zangu mimi na yeye sana. Lakini watu waendelee kusupport kazi zake, waendelee kusupport kazi zetu. Na najua watu wengi wamenimiss sana nitoe nyimbo mpya, nikawa naona toa nyimbo, nitoe nyimbo mpya. Lakini nilijipa likizo kidogo kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa tatu unaenda, ili niweze kukamilisha mambo yangu ya kifamilia, mambo mengine mengine, afu na biashara pia watu wanajua na biashara mpya Shushi. Alhamdulillah inaendelea vizuri sana. So tunarudi kazini.
Sawa. Ulivyokuwa unaonana na zile comment kwamba Billnass hatakiwi kwenye familia ya kina Nandy, zilikuwa zinakuweka kwenye position gani?
Zinatufanya tuwe strong kwa sababu unajua watu kwenye mitandao huwa wana predict mambo yao, yani wanatunga vitu kutokana na picture wanaoiona. Lakini sisi tulikuwa tunajua okay, walisema, si ndio? Sasa hivi wanasemaje?
Ametambulika kwenye familia.
It's a matter of time. Ni muda tu kuprove vitu vinahitaji muda, unahitaji kupigizana makelele, anakubalika wewe, sasa anakubalika, anakubalika. Tuonyeshe, utabishana na walimwengu. No, unafanya vitu kwa matakwa yako wanavyoona.
Nimemwona Billnass amepiga goti wakati anakuvalisha pete yake, nilitegemea nitaona Nandy atalia labda machozi yale, lakini sikuona hiyo.
Machozi sasa lazima uyaonyeshe kwenye uso. Na machozi ya furaha ya moyo, na machozi ya furaha ya kila aina. Ila furaha nilokuwa nayo ni zaidi hata ya machozi ambayo ningeyaonyesha. Yeah.
Okay. Leo familia ya kina Billnass ilikuwepo, familia ya kina Nandy ilikuwepo. Labda rasmi Billnass kukupeleka kwenye familia yao ilikuwa ni muda gani baada ya kudate wewe na yeye?
The moment tu ambayo alinivalisha pete ya mara ya kwanza, nilipelekwa kwenye familia yake. Sababu utambulisho wa chini uliendelea kama kawaida, hata yeye mwenyewe kwenye familia yake. Lakini kuweka kwenye mitandao tulikuwa bado hatujaweka. Mwishoni tulikuwa tunaenda kwenye jambo letu jema, ndio tukaanza kuonyesha. Kwa mfano kwenye birthday yangu mwaka jana, tuliona tusafiri na familia. Tulikuwepo na Billnass, mama yangu, babangu, kama familia, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa hawa mwakani wanaenda kukamilisha jambo lao.
Sawa, cha mwisho natamani kuzungumza kuhusiana na siku ya leo, mashabiki zako waliohudhuria na kila ambaye unahisi au unatamani kumzungumzia kwa namna yoyote ile, nakupa nafasi.
Mimi nishukuru sana familia zote mbili, marafiki zetu, upande wa mume wangu mtarajiwa na upande wangu mimi. Support ni kubwa sana. Watu samee ambao hatujalika, kama watu wanavyo, sisi wenyewe leo mtu anauliza jamani hii ni mahari au ni nini? Umeona? Lakini najua kuna sherehe nyingi zinakuja mbeleni, kuna kitchen party, kuna send off, kuna harusi. Na kila yoyote ambaye alitamani kuhudhuria atahudhuria na tutasherehekea pamoja, lakini ni hatua kubwa, tuombeane ili tuweze kumaliza salama.
Ushawahi kumwona Bill ana cheat labda atakuhisi
No, nisimkufuru Mwenyezi Mungu, sijawahi.
ni mwanaume ambaye anajali kwenye mahusiano yake, si ndio?
Yeah, he's the right person kabisa.
Sawa, mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante.
Bana, bibi harusi mtarajiwa Nandy, tunazungumza naye kuhusiana na kile ambacho kimetukusanisha hapa leo na ametuelezea, na tujiandae mwezi wa 6 jambo kubwa linakuja. Mwenyewe anakuambia tutakuwa pamoja tukiwa tunasherehekea. Nyuma ya kamera yuko Wanda Kid, mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV.